Unaona Gift Freight Limited, lakini kuna Gift Traders Limited wanapatikana Samora.
Pamoja na Gift Trade. Yes.
Ukienda Samora pale mizigo yako inasafirishwa na wanapokea, yani kutuma, kupokea, wanakutolea mizigo kwa gharama nafuu kabisa. Wao wamehakikisha bwana K MZIWANDA na Mzaramo wa Simba mtasafiri.
Sisi tunasafiri. Msione kama, subiri Mzaramo, msione kama tunapiga tangazo.
Acheni kulialia.
Tuna haki ya kumzungumzia Boss James, tuna haki ya kuizungumzia Gift Trade, tuna haki ya kuizungumzia Gift Freight. Jamani, tumelipia, yes, tumelipia dola 1200 jumla na mwenzangu 2400.
Na Prime Restaurant dola 2400 ulitoa risiti
Alafu tunaenda kibosi.
Milioni 6 7 fulani.
Kwa hiyo ana haki jamani.
sita nayo. Kafanya mambo makubwa
Vibaya mno, alafu dakika zilikuwa za muda mrefu.
Kwa mnakaribia kulia nyinyi.
Wakati Mzaramo unaondoka, lakini story ambazo tunaziacha Tanzania hapa ni kwamba Elie Mpanzu
Yes.
Kibiswa wala.
Kibisawala. Nani kasema?
Huyo alosema itakuwa kichwa chake cha Yanga. Alafu Yanga alikuwa na jambo lao. Wakiwa wana jambo lao, si unajua kidogo ubongo unatika.
Mambo yanakuwa mengi.
Kwa hiyo huyo alosema mkamchunguze hapo, alikuwa yuko na mkewe au alikuwa yuko kwenye jambo la timu yake Yanga.
Alafu kinachoendelea sasa hivi mnabidi muwe makini sana. Hawa watu wanaendelea kuchanganikiwa. Msione waokota makopo wanaongezeka, wakagueni hawa jamaa.
Sasa hivi wamekuwa wanaimba kama Zuchu, hatuchezi muda wote wanaimba tu.
Kwa sababu tuchezi.
Hatari. Sasa mtu unamuona lingine janaume na midevu linao, hatuchezi.
Mwingine kavaa suti na tai kabisa, hatuchezi.
Kwa hiyo muangalie, mnawahurumia huu mpira huu, msije mkawasema vibaya sana, kwa sababu watari ndo wanaenda kuharibikiwa.
Na hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Na ndio maana unaona sasa hivi tunataka tuwachukue tuwapeleke studio wakatoe ngoma. Jamani, sisi ndio mashabiki pekee ambao hatujasafirishwa, hatuhitaji kusafirishwa, ila tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tumetimiza azma ya klabu ambayo imetaja. Na nani kaka? Jina langu ndio limenifanya. Unafikiri bila jina langu ningepewa uambasada? Ningewezeshwa.
Tumesafiri. Hata Kinyago akifikia kama K atasafiri. Kwani Kinyago kwenda hataki?
Anataka.
Si unamuona Kinyago kwenda hutaki? Ngedere sio kwamba hataki chai. Hiyo chai kuifikia ndo mtihani.
Mzaramo, muda umekaribia. Sasa Mzaramo, mnaenda kufuata timu yenu Morocco, mechi dhidi ya Berkane. Na wengine wanacheza huko kwenye ligi ya Tanzania bara. Unawaambia nini?
Sisi tunawaambia tu waendelee kucheza, lakini pale Mkwakwani nyasi zile zitachimbika na wajelajela. Unajua
Wanacheza lini kwani?
Tarehe 18.
Mimi hata ratiba zao sijui eh.
Tarehe 18 tutakuwa tusharudi hapa. Sisi tunarudi 17 baada ya kuwa tushamnyoa Mwarabu ndevu zake, sisi tunaruka sasa tunarudi hapa.
Sijui kwa kweli. Wewe ndio unanishtua.
Na Bosi James umwambie atupokee.
Kwa hiyo wao sasa hivi wanahesabu mabasi yamefika 70, sisi tunahesabu mwewe mmoja tu.
Wakiwa wanakwenda Jimmy Kindoki, sijui nani kina nani Godi Yanga, wote wakiwa wanakwenda wanahesabu miti mpaka hesabu inawapotea. Si unakuwa wa 16, wa 17, wa 18, wa 405, 600 mpaka wanafika kule.
Na wanakula sana machungwa.
Wakati wenyewe Morocco mnaenda siku gani? Alisema saa 7 na
Na Kidulanzi, awe hatujamtaja, na Kidulanzi atahesabu miti. Kidulanzi hapa tumemwambia atapigwa fimbo. Alishia kule mara moja tu akatukana watu.
anataka kurudi bwana, amekubali kwamba
Kidulanzi. Kidulanzi anajijua Kidulanzi. Aliishia kule mara moja tu akatukana watu. Lakini sie tumekula mwewe mara kwa mara. We bwana, Terminal 3 South Africa ulikwenda passport ilikuchelewesha.
Kwa mara ya pili, mara ya tatu, mara sasa ile sio ndege.
Mara ya kwanza ulipanda kibakubaku. Ulienda Zanzibar, kibakubaku.
Wewe ndege gani ikienda hivi unaenda nayo? Ndege ya Zanzibar ile.
Ukataka kutoa machozi ukasema, kumbe ndo ziko hivi.
Ndege ukikaa unatulia. Mara ya pili.
Bana, matokeo yanapatikana kule.
Una
Tuombe Mungu.
Ndio mlioenda nayo.
wasiwasi bwana. Hii sio Simba ya kufungwa goli 4-5. Hii Simba ya ubaya ubwela. Ndio maana hata mwenyewe huyu bwana anakwenda, lakini Kidulanzi hajaenda Morocco.
Tumesafiri nayo.
Huyu anakwenda ubaya ubwela. Na nimesahau kinakwenda.
Kibegi hichi.
Tumeliacha kapu tu kwa bahati mbaya.
Kwa mara ya pili kibegi kimepanda ndege kuliko watu wengine.
Hii kimepanda huyu kupita Kidulanzi.
Kaachwa.
Ubaya ubwela huyu.
Kidulanzi, fungua basi.
Ndege baba.
Kidulanzi.
Kidulanzi ndio nani?
Ndege.
Kidulanzi watu wote wanamjua. We ukimwandika Kidulanzi bwana una ujumbe wako anasikia.
Kwa hiyo huyo amepanda Kidulanzi Japan.
Huyu ubaya ubwela kapanda huyu star kuliko Kidulanzi.
Huyu star.
Sasa anapanda ndege kubwa anaenda huku.
Anataka kurudi lakini amekubali aishi. Anataka kurudi bana nyumbani.
Nani? Kidulanzi?
Mnampokea?
Hasa anakuja kufanya nini?
Kidulanzi aende kufanya nini?
Yaani kazi gani wewe unampa?
Akae kule kule.
Sisi hatulei wazee. Sisi hatulei wazee, tafadhali.
Kwani yule ni mzee tena?
Kaka, wewe unamuonaje kwani?
Ukishakuwa kule akili si inakubunyuka.
Sisi hatulei wazee pale.
Ikiwa kule akili inatimbinyuka.
Sema achani utani, kusafiri na ndege ni raha. Passport yangu toka nimeipata kwa mara ya pili nagongwa muhuri pap. Visa. Elewa neno visa. Sio unapanda vibaya mno.
Brandi hiyo inaitwa brandi.
Bwana, tukirudi kwanza tarehe 18 hii ngapi ngapi, kabla ya tarehe 25 twende Dodoma pale.
Kwa mzee kwa bosi James.
Kwa Bosi James, Prime Restaurant pale tukale, tuwachukue na hawa mabwana. Kwa sababu bosi hana tabu.
Mtanda.
Kila kitu mnakula ile ya mama ile SGR.
Hela ipo.
Na ukifika pale Bosi James analeta V8, tunakwenda. Tunakwenda siku hiyo hiyo kula tu na kurudi, mkapaone na nyinyi Prime Restaurant. Mnasemaje? Tunafanya kama nani huu, nini unaita? Tunafanya kama travel ile kwenda kutalii, si ndio?
Ila tunaenda kutalii kwenye chakula.
Tunaenda kwenye chakula. Pale ipo wa muhayya kashamsu min kamudhi wasfaratu anhu lailatul qarau. Mtume aliokota chini wa
Mambo ya biriani
Huo unaitwa ubwabwa.
ukishainuka juu, ukichuka chini unapiga. Lakini hata yule anayofanya diet pia ipo ile nyama na mboga mboga. Ngogwe kidogo na nini, nyanya chungu, haya kila kitu.
Ngogwe tena.
Unakula. Ngogwe si ndio nyanya chungu?
Oa, sikiliza wewe, sio kama tunarudi nyumbani, sisi tunatakiwa twende, ndio tunaenda.
Ndio tunakwenda. Hawa tuwaambie tuwaage bwana.
Tuache. Si nyie bwana, sisi tunaomba tuwawe.
Lakini wasikose Dodoma twende.
Yes.
Mwambie Bosi James, kule hamna tabu, usiwe na wasiwasi.
Hamna tabu vipi babu?
Tutasubiriwa tu. Tutasubiriwa.
Nimepambana, jasho limetoka.
Mpaka kwenda. Watu walitaka kukutia makofi, mimi nikawa nakukinga. Umefanyaje makofi yale ulitaka upigwe bwana? Okay.
Jamani, tunaomba tuwaage, tukutane hapa tarehe 18 asubuhi alfajiri, tunakwenda kwa ajili ya kumwakilisha mnyama. Tunaiombea dua timu yetu tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kupambana, au masuala mengine mnayoyasikia yakaushia. Ni sasa hivi mnatakiwa muongelee jambo la kinchi tu kwamba mnyama yuko Morocco kwa ajili ya kufuzu.
Lakini uambie kabisa usisahau. Wakiona K hawaja kuona mchimba visima vya mafuta kaoa.
Nimejipanga.
Si finali ndio hii, ndio anakwenda.
Ndoa nimekosa.
Kwa hiyo kule kasema ndoa huku kuna Waarabu wanamuulizia yupo yule dada.
Oya babu, mimi nawaambia mkiniona nikirudi Morocco, Mzalamu, wakiniona nimerudi Morocco, wakiniona tu siku mbili tatu nimeanza kubadilika, unajua nimepata mubaba wa Kiarabu mwenye visima vya
Kwa hiyo akipatikana visima vya mafuta mimi nitatia humu mahali. Utafu.